Asanteni sana wananchi watukufu. Ameshafika sasa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki. Tafadhali sote tunaweza tukaketi. Tutulie wananchi, tutulie. Andũ aitũ nĩtũhorerei. Masaa sasa, muda umefika sasa tupate kusikiza yale ambayo yametuleta hapa. Wananchi watukufu wa hapa Limuru, na kufikia sasa sitaongea zaidi ya hapo. Nitamuita mbunge wenu ambaye sio mwingine ni Engineer John Chege Kirago. Karibu sana. Pia namuona kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, sio mwingine ni mbunge Anthony Kimani Ichung'wah. Karibu sana mheshimiwa, karibu.
Naibu wa Rais, Majority Leader wetu na ni jirani wetu. Halo? Tafadhali, tafadhali nawaomba tu tutulie kidogo. Najua tumefurahia sana kumwona Deputy President wetu amefika, na tutulie kidogo tafadhali. Naibu wa Rais, asante sana kwa kuja Limuru. Sisi tumekuwa hapa tunakugoja. Unajua hapa tuko sio pahali pageni na wewe. Hapa ndio tulikuja wakati tulikuwa tunatafuta kura na tukafanya ile chata ya Kiambu ya empowerment hapa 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 tulipo. Na mimi nafurahi sana kumwona majority leader wetu na majority leader wa Senate wako hapa na wajumbe wenzangu. Na kabla hatujaendelea sana, kuna mzee mmoja ambaye anajulikana hapa Limuru sana na tungetaka kumuita CDM Kirato haraka tafadhali. CDM Kirato, CDM Kirato, CDM Kirato. Huyu ndio alituimbia ile wimbo ati roho yake iko Limuru, na ni kwa kidogo tu, lakini tunasema asanti. Na wewe kuja tafadhali, wewe weka hiyo kitu ya CDM.
Amindutĩra icembe karĩngĩ buti ndĩnarĩo nyone tigiti wa gũthiĩ na nyone cia mũinainio agũtwarĩra mũnyendi ngoro yakwa ĩrĩ Limuru. Ngoro yakwa ĩrĩ Limuru, ngoro yakwa ĩrĩ Limuru ĩkwambare akagera ona muona ndĩ wĩra-inĩ ona muona ngĩthiĩ bara ngoro yakwa ĩrĩ Limuru. Ũrĩa mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, kwa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Ũrigi nĩerirwo ĩũgagia mwene.
Mama Simba ukaimunyithie, ukaimunyithie. Mheshimiwa icio ukaimunyithie. Thank you, thank you, ukaimunyithie.
Angĩ moigaga nĩ mũirũ, angĩ moigaga nĩ mũirũ, angĩ makoiga rĩũkarĩ, macio mothe niĩ ndionaga, macio mothe niĩ ndionaga, ĩ mũirũ nĩ rĩgoco. Angĩ maningaga itherũ, tondũ ndwakĩrĩre mbica ĩ ngamonia mabu ya Kenya, ngamonereria Limuru, ngamĩra nĩ kamĩrĩ gwĩkanakinya hambĩra. Ũrĩa mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, kwa mwene nĩarĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ĩ. Ũrigi nĩerirwo ĩũgagia mwene.
Eugagia mwene. Seya. Wapi duru ya CDM hapo eh?
Mũndũ aretagwo koa, kuma yake arĩ kwenda ona mĩoha mahiga-inĩ, andũ maturagwo nĩkĩ, kũrĩa maturagwo nĩkĩ.
Kwenda ona mĩoa. Thank you, thank you. Ni mulimu. Thank you very much. Asante, asante sana, asante sana.
Haya, makofi kwa CDM Kirato. Unajua CDM Kirato alikuwa mfanyikazi wa KRA, retired. Ni mtu ambaye tunamjua sana, tunamtambua. Asante sana, asante sana. Alikuwa ameniambia angetaka umuhagi hivyo. Sasa Sisi tutakuwa na machache. Naibu wa Rais, hawa watu niliwaambia waje saa 5 lakini walikuja saa 2. Kwa hivyo hawa ni watu wanakupenda na wanataka, wamekugoja na wanajua wewe ukifika shida zingine tuko nazo hapa Limuru zimeisha. Tuko na watu wa bodaboda, unawaona? Tuko na mapastors na mabishop wako hapa. Haya, hao watu unajua wakiinua mkono wanasema Mungu atubariki. Asanteni sana. Tuko na kina mama kina mama boga wako. Hey, wamejaa hapa. Tuko na mechanic, watu ya spana kama mimi. Nawaona hapo. Tuna vijana ambao wamekuja, wengine ni watu wa ICT, watu wanapenda mambo ya teknoloji. Muko? Hata watu ya University ya St. Paul wako nyuma yako hapo, president wao na vijana wengine. Hata hapa, Your Excellency, hapa tuko na msichana. Hebu kuja hapa, salimia Deputy President tafadhali. Tamsalimia tu. Huyu ni Miss Limuru. Na sio Miss Limuru, huyu alipita na yeye na sasa anafanya Medicine University of Nairobi. Kwa hivyo ni mtu iko na hii na amepatiwa na mambo hiyo ingine yote. Haya, asante Miss Limuru. Sasa Your Excellency, hapa unajua hii area wewe unaijua. Ni juzi tu ulikuwa Limuru na tukaanza kuangalia project zile tuko nazo, lakini leo hatuna mengi. Hawa ni wafanyikazi, wafanyibiashara, watu wanajua vile wanataka, ni watu wanafanya kazi na nguvu sana. Katiguo andũ aitũ, inyuĩ mũrĩ andũ a kũruta wĩra, kĩrĩa mũtakoragwo nakĩo mũno kaingĩ nĩ mĩrigo, githĩ tiguo? Na githĩ tiyo yatũma tũke? Alafu Your Excellency, hawa watu ukiwaita asubuhi sana, na pia waone watu kama Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wanaona Mama Simba, wanaona, wanajua kuna kitu. Wakiona wakubwa hao wamekuja, wanajua hawataenda bure nyumbani, si ndio hiyo? Sisi tunasema serikali itusaidie kumaliza ile project ambazo zimestore area hii yetu, alafu zile nyumba tunajengewa ikwishe, lakini barabara zetu ambazo makontrakta walikuwa wamesimama, tunataka kushukuru serikali kwa sababu makontrakta wameanza kuingia. Kwa hivyo sisi tunasema asanti, na wewe kwa sababu wewe ni profesa, mtu ambaye amesoma, mtu ambaye anajua sheria, ile kitu tunataka wewe ufanye ni kumsaidia His Excellency the President kwa mambo ya kuangalia ati hii nchi yetu tunaiongoza na tunatumikia hawa wananchi ambao wamekuja hapa na wale wengine wako Kenya mzima. Nikimalizia hapa, Your Excellency, Limuru is the face of this country. Limuru sio ya kabila moja. Hapa Limuru ukitafuta Wajaluo utawapata, si ndio? Ukitafuta Wakalenjin wako hapa. Ukitaka Wakamba wako hapa. Na hata ukitaka Machaina, Wazungu na kabila hizo zingine za nje utazipata wapi? Hapa. Kwa hivyo sisi ni watu wanapenda amani na tungetaka nchi hii yetu iwe ya amani. Wewe ukitaka kuishi pahali popote unataka kuishi, unaishi na amani kwa sababu wewe ni Mkenya. Kwa hivyo sisi tunafurahia sana. Kwa hivyo Majority Leader wa Senate yetu, tafadhali ukiwa hapa huko nyumbani. Hapa unajua majani yetu na majani wewe unajua. Tuko pamoja. Sisi wewe wacheni mchezo. We.
Ya power, lakini tunashughulikia. Mimi sitaki kusema mengi, Your Excellency, mimi nataka kuwauliza watu wote wa hapa ambao tumekuja. Si mnajua tuko na jirani hapa Kikuyu? Ni Momoi. Kimani wa Ichung'wah. Ateo. Nĩguo mũmwĩtaga. Ũyũ nĩ aroka haha nĩguo atwĩre onake nĩkĩ atũrehera, nĩguo? Na githĩ mũtiũĩ nĩ akuaga kamũhuko? Ũyũ nĩ mũndũ twĩtigĩrĩte mũno. Ũka Mheshimiwa Kimani Ichung'wah uongee na watu yako, lakini kabla majority leader wetu aseme neno, kuna Mama Simba amesahau kitu kusema. Mama Simba, Mama Simba, Mama Simba amesema akuje. Si ndio huyu? Nani? Simba, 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 Simba. Iko hapa? Mbona Simba iko huku? Simba. Simba. Haya, kuja ongee.
Limuru oye! Limuru wa! Mbogi yangu ya nduthi ngumi ne mbwekse. Wamama wa mboga oye! Mwe sawa? Mko chonjo? Wageni wetu wamefika. Haya, makofi ya Deputy President of the Republic of Kenya. Ako sawa ama iko sawa? Makofi ya wapi ya Kithure Kindiki, Deputy President? Na mnajua akifika huku ũmũthĩ mũthenya nĩ weka atĩa? Andũ a Limuru tinamũigua mũthenya nĩ weka atĩa? Na tuko na majority leader wa Senate anaitwa, tuko na majority leader wa gũkũ gwitũ Kiambu, Kimani wa Ichung'wah. Andũ a Limuru, twokire haha tukiuga bottom, twokire haha tukiuga andũ a nduthi bottom. Your Excellency, mimi yangu ya leo tumefika hapa kuempower wamama yetu wa mboga, kuempower mechanic wetu na kuempower wananduthi wetu. Sawa ama sio sawa? Kwa hivyo mimi sina mengi, ni kumwambia wana Limuru kiria gĩtũrehire haha, ũyũ mũtũrĩre ndũrenda ma pressure. Ũrenda kũbangwo na kũgũthwo kĩ? Ũrenda kũbangwo na kũgũthwo kĩ? Kwa hivyo siku ya leo, Your Excellency, nikimalizia upande wa empowerment, mimi napatiana 300,000. Asa wewe wega. Upande wa empowerment ya group napatiana 300,000. Kwenda nyumbani mimi nimepatiana 200,000. Mombi, kuja uweke hapa, ndio kila mtu aende nyumbani akisikia ako sawa ama sio sawa. Wana Limuru oye! Mheshimiwa Kirago, haya mapana. Mheshimiwa Kirago, hii ni 500,000 ya wana Limuru. Thank you very much.
Haya, huyu ndiye ameguruma, anaitwa Mama Simba. Mjumbe wa kule Thika. Mimi nataka kumualika ndugu yangu na rafiki yangu, jirani yangu, na ndiye majority leader wetu. Wapi makofi ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah?
Haya, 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 haya. Ndũreke tũine twarĩkia. Thĩ tiguo? Tondũ nderwo mũkire rũcinĩ tene na andũ nĩ anogu na makahũta, na tondũ tũtigũkĩrugĩte ranji rĩ, na nĩ twagĩũka rĩ, mwambe mũtuohere tondũ tũtinacererwo nĩ gũtũrĩka. Twacererwo tondũ tuma na program ta ĩno kũrĩa Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou, no nĩ ũndũ wa thĩnjo ya gũcererwo, na nĩ nderwo nĩ mũhũtire, nĩ mũnogire, Na twarĩ o haha ũhoro wa Economic Forum, ithe tiguo? Rĩu Spana nĩ anjĩra no nginya aikare abangĩte andũ a Limuru. Koguo ndamwĩra handũ-inĩ hakwa na Deputy President na Aaron Cheruiyot nĩ ngũruta nuthu milioni mũtige mwabangwo haha. Nĩguo? Nĩguo? Icio nĩgetha ĩyo nĩ thĩnjo ya gwĩka atĩa? Ya gũcererwo, kana tiguo? Rĩu nĩ tũgũcoka tũke cia empowerment. Atĩ cia kĩ? Atĩ cia? Semeni empowerment. Semeni bottom, bottom, bottom. Ũguo nĩguo tweranire. Tweranire thirikari ya William Ruto nĩ ya bottom, tukiuga kazi ni nĩtiguo twamwĩraga. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana hapa Limuru na Kiambu. Andũ a Limuru mũrĩega? Twarĩ o haha nĩguo. Naibu wa Rais, mwaka wa 2022 takirai tu nĩgetha tũiguane. Ĩ nĩ mũgũkira? Tũiguane nĩgetha tũrĩkangie, githĩ tiguo? Enda kwaria ndagĩka 3, njĩte Mheshimiwa Aaron arie ndagĩka 3, Deputy President arie kahinda karĩa ekwenda, twĩke empowerment, tucoke tutige Spana akĩmũbanga ũrĩa mũgũikara na ũrĩa mũkũinũka. Githĩ tiguo? Ngugaga mwaka wa 2022, Deputy President, unakumbuka tulikuja huu uwanja kwa hema kama hii tu hapa. Si tulikuwa hapa na tukaagana mambo kadhaa ambayo tuliuliza Rais William Ruto. Mungu akimjalia achaguliwe awe rais na tupate serikali ya UDA, tukamwambia kuna mambo kadhaa ambayo tunataka. La kwanza tukamwambia tunataka nyadhifa kwa serikali ya UDA. And we want to thank President William Ruto sababu wewe naibu wa rais uko hapa kama mtoto wetu hapa Mount Kenya ukiwa deputy president wa Kenya. Zaidi yako naibu wa rais, tuko na mawaziri kwa hii serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza, mawaziri 7 including the secretary to the cabinet from this region of Mount Kenya region, wakiwemo mawaziri kutoka hapa kwetu Kiambu. Na zaidi ya hayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua hii kiti nimekalia majority leader, hii ni kama mawaziri 10 wamekusanywa pamoja na iko hapa Kiambu. Kwa hivyo tunataka tushukuru sababu mlitusikiza. Na rais hakutupea tu mawaziri na kiti ya majority leader, ametupea principal secretaries 15, 15 principal secretaries from the Mount Kenya region, chairs of parastatals na madirector wa parastatals, Your Excellency, hata wenye wako hapa akina Mushendo na Simon na wengine hatuwezi kuhesabu because we have very many chairmen and directors of parastatals in this government. Lakini hatukuwauliza tu nyadhifa za watu, sababu nikikalia kiti cha majority leader, Waziri Kabogo akalie kiti cha waziri, PS Mbugua ama PS Gathecha ama PS Salome ambao ni wa kutoka hapa wakalie hizo vyeo mpaka tuone kazi ya serikali hapa chini kwa ground, ndio tutajua serikali ni yetu. And we want to tell you, Your Excellency, hapa Kiambu, na ndikwanĩrĩra mũno, no reke inyanĩrĩre, nĩ tiguo? Tondũ nĩ wega gũkĩario tũkaragia ũrĩa kũrĩ. Hapa Kiambu, Your Excellency, wakati last year president alienda Uchina kutafuta pesa ya barabara, September last year, akapata 39 billion ile ya Chinese Development Bank. Out of that 39 billion, 3.9 billion ilikuja hapa Kiambu ya barabara za hapa Limuru, Kiambaa na Kabete. Safari hii rais ametoka China, nilienda na yeye. Na mimi nilisema, naibu wa rais, mimi niitwe mtu yako wa mkono nitaitika. Niitwe Kimani Manogo nitaitika. Nikiitwa Muka wa Ruto nitaitika. Bora watu wa Kiambu na Limuru wapate maendeleo ile tulisema tunaenda kuwatafutia serikali. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ?
Juzi tumetoka Uchina na rais, tumepata pesa za kutengeneza mabarabara pia. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6 lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru, hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes, na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Kiambu Road kwa huyu mheshimiwa Mashua, tumekuwa tukilia we want the dualling of Kiambu Road. Rais ametafuta pesa to dual Kiambu Road from Muthaiga all the way to the Eastern Bypass mpaka Ndumberi pale mwisho. Wakawanjiko, huyu Kawanjiko, tumejenga Southern Bypass inapita Kikuyu. Western Bypass inatoka Kikuyu, Kabete, Kiambaa, inaishia Kiambaa pale Ruaka. Rais ametutafutia pesa zingine to dual the Northern Bypass from Ruaka iende mpaka Ruiru ishikane na Eastern Bypass. Therefore, Your Excellency, when we say that we did not only vote for William Ruto to form this government, we are part and parcel of this government, and the government of Kenya belongs to the people of Kiambu. Na sio tu kwa vyeo, hata kwa maendeleo. Vile tulipea William Ruto kura mingi, ndio tumemuuliza maendeleo pia ije Kiambu kwa wingi, and we thank our president and you, Your Excellency, sababu hayo maendeleo tunayaona. Niguo kana tiguo? Your Excellency, juzi inspection ya Affordable Housing Project ambayo inasaidia vijana wengi ambao wanapata ajira hapo, wamama wenye wanapika chapati wanaenda kuuza hapo. Kana tiguo atumia? Haha Royal, engineer atawaambia soko ya Royal is already awarded. Tutajenga soko kama ile inajengwa hapa Ngesha. Hizo soko, Your Excellency, ndizo tulisema tutawainua akina mama, mama mboga, watoke mavumbini, watoke chini, waende up. Maume mĩarĩro-inĩ, maume kũrĩa maraheaga nĩ riũa na kurĩrwo, maume kwara ikũnia kana gacende bara-inĩ, maingĩre thoko ĩna stalls cia kĩrĩu, na nĩ thoko ta icio cirakwo haha Ngesha na harĩ ĩngĩ ĩrakwo Royal. Your Excellency, just to tell you, in Kiambu alone, Kiambu County, ile soko na affordable housing zenye zinaendelea, na KJ na Aaron Cheruiyot wako hapa, msituonee wivu, ni kura zetu. Kana tiguo? Kana tiguo? Zile soko na affordable housing projects in Kiambu County ongoing, they are worth 22.86 billion shillings, pesa ambayo imekuja Kiambu ya affordable housing na masoko. Zenye ziko kwa mpango wa procurement is another 26 billion. Hivyo, Your Excellency, nikisema tunashukuru hii serikali, and when we purpose to be part and parcel of this government, we wanted to be part and parcel of this government ili tuletee wananchi maendeleo. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nigetha ndikarie mũno maũndũ marĩa mangĩ tweranire na inyuĩ, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, Your Excellency utaelezea wananchi. Mambo ya maziwa, you know, uko na deni yetu ya kuja hii Limuru Dairy, ile UHT plant ambayo imejengwa hapo, na mambo ya kuboresha mambo ya maziwa yetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi, Your Excellency, just to thank you and President William Ruto for the great work you are doing for the people of Kiambu, and to assure you, and through you to assure President William Ruto, sisi tulipiga kura kwa serikali ya Kenya Kwanza deliberately. Hatukupiga sababu tulishurutishwa na mtu yeyote ama sababu tulielekezwa na mtu yeyote. Tulipiga kura tukijua tunaingia kwa serikali kutafuta kitu gani. And that is what we are in the pursuit of, development and changing the lives of the people of Kenya. Tunakushukuru wakati tulikuomba uje utuongozee hii empowerment ya vijana na wamama wetu huku Sita Sita. Najua nimekusumbua sana, ulikuwa uende Ol Kalou nikakusumbua na ukakubali tukiwa na hawa waheshimiwa wa Kiambu ututembelee leo, na sio leo peke yake, hata Sunday tunakuomba, sababu tuko na program kama hii.
Huko Gatundu North kwa Kururia, tafadhali ugoka. Nĩ mũkwenda agoka? Oke Gatundu. Kana tiguo? Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, he kairĩtu ngũriganĩirwo. Kairĩtu, ndona kairĩtu kega gũkũ ma. Nĩ mwakona inyuĩ? Kairĩtu gaka gatiretwo Miss Limuru, Your Excellency, nĩ gũthakara tu. Nĩ gũthakara thura, mũmbĩre na mũno makĩria haha igũrũ. Huyu msichana ameniambia amesomea Tigoni. Akatoka hapo akaenda Moi Girls Makueni. Mbooni. Nĩ igana moe Mbooni nĩ kũguoko igũrũ. Nĩ kũnene i? Nĩ kũnene? Ithe tiguo tugaga mwana etwo cukuru ya kũnene. Etwo kũnene no athiĩ Amerika tũtiugaga nĩ kũnene. Arathiĩ Ikamba-inĩ Mbooni. Arathoma. Sasa huyu msichana ameniambia tu sio Miss Limuru hivi hivi, mpaka akili ni Miss Limuru na Miss Kenya. Ameniambia alipata a standing A, A plain kwa KCSE. Anasoma medicine University of Nairobi. Na sababu sisi ni watu wa kupanga watu, naibu wa rais, nikiomba nilipe miaka 2 ya university yake, na wewe naibu wa rais, sababu uko hapa, ulipie yeye miaka ingine 2, na akitaka kufanya masters ulipie yeye. Theti hega. Koguo kairĩtu ũnengere Wambui ũrĩa details ciaku, mimi na deputy president tukulipie university mpaka umalize. Watuĩka ndagĩtarĩ nĩ ũgatũthondeka na ũthondeke andũ a Limuru. Asanteni sana na macio maingĩ, na kwa heshima, si mnajua tuko na rafiki yetu yule mtu anaitwa majority leader wa Senate, anaitwa Senator Aaron. Nĩmũmuonaga mũkona mũndũ mũkuhĩ, nĩmũiguaga karagita gatiragĩrwo kĩ, nĩmũiragira kũraiha, nĩmwamuona ĩ, nĩmũmũĩ, ta magaithia na Gĩkũyũ makũigue.
Andũ a Limuru. Asa, umetengeneza vizuri. Bas, Limuru hoye! Limuru hoye! Asante sana Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Spana mwenyewe, rafiki yangu engineer, na viongozi wote, wananchi, wana bodaboda, akina mama mboga na hustlers wote ambao wamekutana hapa. Wacha niombe niwasalimu wote, hamjambo? Hamjambo tena? Asante. Mimi nataka kutoa shukrani. Tulikuwa tumeelekea na huyu Deputy President kule upande wa Nyandarua. Yeye alikuwa anasukuma kazi, ile kazi ambaye naibu wa rais anafaa kuwa anafanya. Alikuwa anaangalia barabara na soko, alafu pia akakutana na watu kama nyinyi ambaye walitushikilia sana wakati wa campaign, na ndio muundo msingi ama foundation ya hii serikali. Wana bodaboda, kina mama mboga, akawafanyia program ya empowerment. Wakati tunarudi akaniambia hatuwezi kufika Nairobi kabla ya kupitia hapa Limuru, kwa sababu hapa Limuru pia kuna mpango mzuri kama hii ambayo inaendelea hapa siku ya leo. Mimi ningependa kusema, Mheshimiwa Deputy President, program kama hii usiichukulie kwa njia rahisi rahisi. Iko watu wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na wakati tunakutana nao kama vile tumepatana siku ya leo, wanapangwa na mambo yao inakaa mzuri, inaenda mpaka inabadilisha maisha yao. There are so many businesses katika taifa letu ambayo ilianza ikiwa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo hawa wanabiashara ambao wamekuja kusaidia hapa siku ya leo ndio foundation, na hawa ndio wanalipa ushuru mpaka taifa yetu inakuwa kile ambayo unaona iko katika orodha ya Afrika. Si unaona juzi tumesonga, Rais William Ruto akishika na wewe, Kenya ilikuwa namba 8 katika Afrika kwa ukubwa wa uchumi. Sasa amesongesha, juzi tumetangazwa namba 6. Nafikiri tukiendelea kufanyia empowerment hawa wananchi, hawa kina bodaboda na mama mboga, tutafika hata namba 3 ama namba 2, kwa sababu hawa ndio wanasukuma uchumi ile ya kawaida. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua wakati wa campaign tulitembea sana na hawa watu. Kwa hivyo ni vizuri pia hata saa hii tusiwachane nao, tuzidi kutembea nao vile tulivyotembea wakati ule. Unajua Biblia, na mimi najua wengi wenu ni watu mnasoma Biblia. Biblia inasema utupatie mkate wetu wa siku ya, Siku gani? Inasema kesho ama leo? Inasema 2027. Si inasema mkate wa leo. Unajua kuna watu wengine wanazunguka na ahadi ahadi wakisema oh, sijui huko mbele itakuwa ilifanyika. Kabla tufike 2027 lazima tukule kwa sasa. Kwa hivyo lazima tupangwe vile tutaishi kabla ya kufika siku hiyo. Na ndio maana ukikuja kufanya mpango kama hii, sisi tunashukuru na tunasema tuzidi kupanga wananchi wetu, tuone mambo yao inaendelea vizuri. Ya pili na ya mwisho, unajua hapa Limuru mimi najihisi nikiwa nyumbani, sababu hawa wengi wao ni wakulima wa majani chai kama wale mimi nawakilisha kutoka kule kaunti ya Kericho. In fact, ukinifunga macho na uniweke hapa, mimi naweza fikiria hata niko nyumbani. Kila kitu inafanana na hapa. Kwa hivyo mimi ningependa kuzidi kukuomba. Unajua saa ingine hawa kina Kimani Ichung'wah na hawa wabunge wengine, mimi nasikia wakipeana ile orodha ya kusema dola ilikuwa juu, sasa tumeshukisha. Tunafurahia kwa sababu ya Wakenya wengine wote, lakini kuambie siri, sisi kama wakulima wa chai kidogo pia huwa tunakasirika. Unajua majani yetu tunauza kwa dola, kwa hivyo ikishuka kidogo inatuumiza. Mimi ningependa wakati mnafanya ile mpango, kama vile umepanga maneno ya maziwa, maneno ya kahawa, kwa sisi pia wakulima wa chai, kwa sababu kwa miaka mingi sisi ndio tumekuwa tukileta faida kubwa katika taifa letu, ile program ya guaranteed minimum return iweze kuongezwa pia wakulima wa majani chai, ili kuwe kuna bei ambaye hata soko ya pale Mombasa ikishuka, mkulima bado kuna bei fulani yake haiwezi kushuka. Sio itakuwa imesaidia wakulima ambao wako hapa kwa siku ya leo. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, kwa sababu mimi nilikuwa na pita pita, nimeuza majani chai, sasa nimekuja nayo, nataka kuempower nao hustlers wa hii, sababu hao ndio walitushikilia. Hii maviti kubwa kubwa, bila hao watu haina maana, utabakia na stool peke yake. Kwa hivyo lazima tuchunge hao watu, ndio maana nimekuja vizuri. Wakati utatuita hapa mbele, mimi nitaleta salamu zangu. Wakati ninarudi kule Kericho, nirudishe salamu yenu, niwaambie muko salama. Unajua tulikuwa tumeambiwa siku nyingine ati hapa Kiambu huwezi kuzungumza. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ati ni Kiambu? Hapana, mimi naona ni kama mnatidanganya. Ni Kiambu County. Ile tunatishwa, tunaambiwa tusifungue mdomo. Kwa hivyo ni propaganda na fitina. Tuendelee na empowerment. Tuinue mahasla mpaka wafike up vile tulisema. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nimrudishie Kimani Ichung'wah wakati hapo pale nimefika. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Utikehule Aaron Cheruiyot Rohe. Si mnasikia anakuwa confused akiona majani anafikiria ako Kericho. Lakini Aaron, mimi nakujua vizuri. Aaron sio tu majani chai, anasema ati kila kitu hapa inafanana na Kericho. Ati akiangalia mashamba anaona majani chai anafikiria ako Kericho. Huyu Aaron najua ni huyu Joyce ameona. Huyu ako shule, wewe achana na yeye. Kana githĩ ti kairĩtu kau ekuonete? Tumunengere. Wamesema, wewe sikia, wamesema huyu Joyce akimaliza kusoma leo kwanza ulete ya empowerment. Hawa mama yao na uncles yao wa bodaboda wakikuwa empowered, utake Joyce, utake mwingine, watakupanga hiyo siku. Kana tiguo? Sasa nataka kwa heshima ithuothe turugame na iguru tumkaribishe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki. Karibu sana, Your Excellency.
Haya, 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 haya. Haya, naomba tuketi. Asanteni sana. Andũ aitũ mũrĩega? Andũ aitũ mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Najua mmechoka choka, mlikuja asubuhi, lakini ile kazi imetuleta hapa tunaenda kuifanya saa hii, si namna hiyo? Ehe, mũtũire atĩa? Eh? Mwĩ okuo? Eh? Very good. Ona ithuĩ tũrĩ okuo, no twĩhokete Ngai.
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. So wacha nichukue nafasi hii nishukuru Engineer Kiragu, rafiki yangu mheshimiwa, kwa kutengeneza kikao hiki. Watu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, wakiwemo watu ya bodaboda, wakina mama mboga nao mechanics. Sisi wanasiasa sana sana tumezoea kuwatafuta wakati wa kampeni, si ni kweli? Hata wachungaji ambao wanatuombea, hawa watu wote tumezoea kuwatafuta uchaguzi ukikaribia. Ndio unaona watu ya siasa, uchaguzi ukikaribia, anakuja na reflector ya shilingi 40 anapatia mtu ya bodaboda kwa sababu kura imekaribia. Anakuja na apron anapatia mama mboga apron ya shilingi 20. Sisi tumejizungumzia na tukasema hatutaki kamwe tunakuja kutafuta wananchi na kutafuta wanabiashara wadogo wadogo. Wenzangu, kwamba serikali hii ya Kenya Kwanza, watu walisimama na sisi tukiongozwa na Rais William Ruto. Wale walikataa kabisa kusawizishwa ama kusawishwa ama kusawishiwa na watu wengine mpaka wakasimama na sisi. Ni wahubiri, ni mama mboga, ni bodaboda, ni mechanic, ni watu wa kawaida wa huku chini. Niguo kana tiguo? Nĩ ma kana ti ma? Na kwa sababu hawa watu ndio walisimama na sisi, hatutangoja ati uchaguzi mwingine ukifika huko mbele ati saa hiyo ndio tutakuja kuwatafuta tena. Tutatembea na hao hatua kwa hatua, kwa sababu urafiki uko muhimu kuliko kura. Urafiki na wananchi uko na umuhimu kwetu kama viongozi kuliko hata mambo ya kura. Hapa hapa Limuru tulifanya hema kama hii wakati wa kampeni. Wale wenzetu ambao hali yao ya maisha iko chini kidogo, tukaelezea sekta ya bodaboda, wafugaji, sekta ya wakulima, sekta ya kutafuta mkate kila siku huku mashinani. Tukasema hawa watu tungetaka, si namna hiyo? Tukasema rasilimali mingi ya serikali itawekezwa kwa sekta ili wainuke, na tukasema inaitwa bottom up. Wakati Mungu ametujalia maombi ya wachungaji wetu na maaskofu na bidii yenu na kura yenu, Rais ameanza kutuongoza kushughulikia uchumi, sana sana tukilenga yale mambo ambayo yanaumiza mwananchi wa kawaida, kuondoa mzigo na uchungu wa gharama ya maisha na kuifanya afadhali kidogo, ili tuinue watu wetu kutoka bottom kwenda up. Kwa hivyo ukisikia tukiongea mambo ya bei ya unga vile ilikuwa 2022 na sasa, Watu wengi hawaelewi kwa nini tunarudia mambo ya bei ya unga, kwa sababu watu wengi ambao wako na uwezo hata hawakuli ugali, wanakula vitu vingine, si ni kweli? Lakini kwa familia nyingi katika Jamhuri ya Kenya, ile unga ni muhimu sana ili watoto na familia wapate chakula kila siku. 2022 unga moja kilo 2 ya mahindi 220, 230, 240, ikafika mpaka 250 per packet. Today imeshuka kwa zaidi ya shilingi 100 kwa sababu iko 120, 130, 135 hapo. Hiyo ni kazi kubwa na bidii ya serikali ili kupunguza ile bei, hata kama haijafika mahali tunataka, kwa sababu tungetaka ishuke hata zaidi, lakini kufikia sasa tume ambayo kila mkulima wa majani chai, wa kahawa, wakulima wengi wa fertilizer ilikuwa 7,000, saa hii ni 2,500. Watu wengi hawaelewi maana ya fertilizer kushuka, lakini wakulima sana sana mashinani, wa kahawa, wa majani chai wanaelewa. Tulipatia KTDA subsidized fertilizer, na hiyo ndio imesaidia, ni moja ya ile vitu imesaidia. Bei ya majani chai imeongezeka kidogo, hata kama Aaron Cheruiyot amesema vile dola, nguvu ya dola ilishuka, lakini ile bidii ilishuka na nyinyi, lakini ile bidii tumefanya, tumehakikisha kwamba hata shilingi ya Kenya vile imepata nguvu, Kenya imepata pesa zaidi ya kigeni kupitia kuuza majani chai kuliko mwaka yoyote yule tangu tupate uhuru. 2022 Kenya earned 160 billion from the sale of tea, foreign exchange. 2023, it rose to 181 billion. 2024, it rose from 181 to 215 billion shillings. Hapo ndio William Ruto amefikisha majani chai, na tunataka hiyo mapato iongezeke. Average price per kilo, tumeikuta majani chai average price per kilo ikiwa 44 shillings. Leo average price per kilo ni 64 shillings. Tunataka tuisongeshe kulingana na vile waheshimiwa wamesema, ifike 100 shillings going forward, kwa sababu mkulima wa majani chai akipata pesa zaidi, hiyo ndio bottom up. Bei ya unga ikishuka kidogo, hiyo ndio bottom up. Tunajenga masoko 400. Hiyo masoko sio ya masoko ya wanabiashara wakubwa, ni masoko ya mama mboga, masoko ya watu wa chini, wanabiashara wadogo wadogo, wanauza bidhaa yao kwa miariro teguo mendagiria na kũu mĩarĩro-inĩ na bara kana teguo wanauza pale. Wale hawaelewi lugha ya nyumbani kama Aaron Cheruiyot, tunasema hii masoko tunajenga kama national government na tutazipatiana kwa county government, ni ya kuhakikisha kwamba wanabiashara wadogo wadogo waache kuuza ama kuuzia bidhaa zao kando kando ya barabara, wakinyeshewa na mvua, wakichomwa na jua, wakipata vumbi, wakihatarisha maisha yao kwa magari. Hiyo sasa tunataka tuwatoe hapo, wajengewe soko nzuri, iko na mahali pa kuweka bidhaa zao, na ile mboga na sukuma wiki na cabbage na nyanya ile itabaki. Hiyo soko iko na fridge, Mahali hiyo bidhaa itahifadhiwa, isioze, iuzwe leo, iuzwe kesho, iuzwe next week, mpaka hiyo stock imalizike. Hiyo masoko tunajenga iko pia na chumba maalum. Wale akina mama wetu ambao wananyonyesha watoto wanakuja na watoto wao, na wale wanawatunza wanakaa kwa hiyo room. Mtoto akisikia njaa, mama anatoka kidogo, ana sort out mtoto, anarudi kwa biashara yake. Hiyo ndio heshima tulisema tutaleta heshima kwa akina mama mboga. Na leo hapa Kiambu, kaunti ya Kiambu, katika ile soko tunajenga Kenya, masoko 400 Kenya nzima, Kiambu kwa sasa kuna masoko 29 ambayo inaendelea kujengwa. Kila constituency iko na masoko mawili, matatu, manne. Na kama vile kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa amesema, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, Kiambu has got the lion's share of our programs for markets, roads, and affordable housing. Why? Because Kiambu is a large county. Sio ati tumewapendelea. Kiambu is a large county. Kiambu is a trading county. Kiambu gave us the highest number of votes in Kenya. Ala, si namna hiyo? Wega uria wanake. Wega uria wanake. Kwa hivyo wakati unaona serikali inaelekeza markets nyingi, zizi za Kiambu zimeshinda zile ziko hata other neighboring counties, ni kwa sababu there are more people and we need therefore to balance and make sure there is equitable development. Walio wengi waongezewe zaidi, wale wengine pia wapate haki yao, si namna hiyo? So katika mpango wetu wa affordable housing na markets, we are spending currently here ongoing projects 22 billion Kenya shillings in Kiambu County. And there is a further 26 billion shillings. In the next few months, we will start new projects of another 26 billion shillings here in Kiambu County. Ukiweka pamoja, that is 48 billion shillings in one county. Yeah. Si namna hiyo? Mambo ya barabara vile Mheshimiwa Kimani Ichung'wah amesema, we have ongoing projects. Na zile zilikuwa zimekwama za Mau Mau, Rais amefanya bidii, tumepata pesa ya kuhakikisha kwamba tuko na pesa sasa ya kufufua miradi yote ya barabara iliyokwama na kuikamilisha kabla ya tarehe ya uchaguzi wa 2027. Si namna hiyo? Kwa hivyo leo tuko hapa kwa minajili ya wanabiashara wadogo wadogo ili wajipange. Masoko hiyo ikijaa wawe na stock kidogo. Watu wetu ya bodaboda waendeshe sacco zao kidogo. Nimesema ya kwamba kahawa, kwa sababu nyinyi mnakuza kahawa, 2022 kilo moja ya kahawa tulikuwa tunauza shilingi 40, 50, ikizidi sana 60. Leo hii wale wako na kahawa hapa Githunguri na sehemu zingine 120, 130, kule Embu na Kirinyaga imefika 140, 150 shillings per kilo. That is the highest price of coffee in 35 years. Mahali William Ruto amefikisha bei ya kahawa, it is the highest price we have ever got in 35 years. Na kahawa ikiwa mzuri, hiyo ni bottom up. Mkulima ni mtu ya chini, anapata pesa kidogo. Majani chai ikiendelea kuinuka, hiyo ni kuinua wananchi. Empowerment kama hii, watu wakipata stock na pesa kidogo ya kujipanga, hiyo ndio bottom up. Masoko ambayo tunajenga ni kuinua akina mama na kuwawekea modern markets. Iko na ICT hub, Iko na cold rooms, iko na lactation rooms. That is the proper bottom up. Maziwa, tulikuwa tunanunuliwa maziwa 35 shillings, 33 shillings 2022. Safari hii KCC inanunua at 50 shillings, na tunataka tusongeshe hiyo bei ikipanda. Kwa manifesto ambayo tulitengeneza hapa, GMR ama guaranteed minimum returns, ile bei ambayo mkulima tuliahidi kwa maziwa, tulisema tutatoa from 33 shillings to 50. We are already at 50, but we are not stopping there. We want to make sure that that price goes up. Mambo ya kahawa tulisema tutatoa 40 shillings to 100 shillings. We are already in 120, 130, 140, 150. Ile ambayo imebaki kidogo ni tea. Tea tulikuwa tuliahidi 100 shillings. Tumeitoa 44 shillings per kilo to 64 shillings per kilo. Tunataka tusongeshe mpaka ifike kule juu 100 shillings. Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa leo. And we mean business. Na mtatuona hapa siku mingi mingi sana. Unajua mimi miaka miwili imepita, mimi nilikuwa minister wa interior. Mimi nilikuwa naishi huku Boni Forest. Nilikuwa naishi huko permanently. Kwa nakuja Nairobi kusalamia watu siku moja na nakuja jioni, asubuhi nimeenda huko. Nikitoka Boni Forest niko Shakahola. Nikitoka Shakahola niko Northeastern kwa Al-Shabaab. Nikitoka Northeastern niko huko Laikipia na Baringo kwa bandits na Turkana. Regrets for the 2 years I was in that ministry. Si namna hiyo? Si mtu akipewa kazi anafanya? Si kazi ni kazi? Si hata hiyo nilikuwa nayo ni kazi? Pale Lamu, almost half of that county ni watu ambaye asili yao ni asili ya Mlima Kenya. Si ni kweli? Karibu nusu ya wakazi wa Lamu ni watu ambaye asili yao ni hapa Kiambu, Meru, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga. Wakati nienda pale 2022 Ruto akiwa rais, watu wetu na wenzao ambao wako kule Lamu walikuwa wanauawa kama inzi na Al-Shabaab. Mimi nikakuamilia hapo, amani ikapatikana. So saa hii hii kazi nimepewa ya deputy president nitaisukuma kama gari ya miraa. Mumesikia vile mnasema? Hii kazi sasa nimepewa ya naibu ya rais ya kusaidia rais kusongesha barabara za Kiambu, masoko ya Kiambu, stima ya Kiambu, maziwa ya Kiambu, nitaisukuma kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na unajua miraa inatokanga huko hiyo kona yetu hapo, si namna hiyo? Kwa sababu ukiwa na bahati sio kusema ati wewe ndiye muhimu kuliko wale watu wengine. Ukipata nafasi, wananchi wamekupatia kazi kama rais, kama naibu wa rais, kama waziri, kama mbunge, kama MCA, usijifanye ati wewe uko na maana kuliko wale wengine. Ni Mungu amekujalia, fanya kazi kwa sababu uko na nafasi ya kuhudumia wananchi. Kwa hivyo, kwa sababu najua hii ni muda nimepewa nisukume hii biashara ya kusukuma maendeleo, songesha hiyo kazi, hata mtashangaa. Si umesikia nitarudi Kiambu tena Sunday? Si Kimani Ichung'wah amenipangia na Mheshimiwa Kururia ati nizurure siku mbili tatu, alafu siku mbili nirudi tena. Nilikuwa hapa Limuru the other day, hata mwezi haijaisha. Nitarudi tena kwa sababu kuna project tumeweka hapa 170 million. Serikali ya William Ruto imesaidia Limuru Dairy na 170 million ya kutengeneza mtambo wa UHT, watengeneza ile maziwa inakaa muda mrefu.
That money has been used well. The UHT plant is ready. Mimi narudi hapa kucommission. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? That is the way I understand my job. Ama kuna kazi ingine? Unajua kuna watu walikuwa wananiambia ati kazi ya deputy president ni kupigana na rais. Hiyo ndi kazi ya deputy president? Si kazi ya kupigana na rais ni ya opposition. Opposition ndio wako na right ya kupigana na mwenye anataka kupigana na rais aingie kwa opposition. Sisi watu ya serikali tunafanya kazi laini moja. Iko mtu mmoja pale mbele, namba 2 yake ndiye huyu, iko namba 3, namba 4, namba 5, na tunafanya kazi na single file kama askari, ndio tusivurugane. Plant ya UHT ipatikane, soko ipatikane, kahawa ikuwe mzuri. Mwenye anataka kupigana na rais aende kwa upinzani, tutakutana huko mbele siku ya kura. Ama namna gani watu wetu? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Sana nataka niwashukuru. Mimi nitatembea hapa mpaka muulize huyo mtu kwani hakuna kaunti ingine anaendanga. Kwa sababu Kiambu, the needs of Kiambu are very many. It's a big county, strategic county, productive county. Na hatufanyi hii kazi tunafanya Mount Kenya peke yake. Tunafanya Kenya mzima because our country is one. One indivisible country. Na mnajua nyinyi watu ya Kiambu na watu wetu hapa, watu wetu ya Mount Kenya, watu wetu wako kila mahali katika nchi yetu Kenya. Si watu wetu wako Eldoret, wengine Kisumu, wengine Lamu, wengine Lodwar. So lazima viongozi ambao tunatoka hapa tujue kwamba Kenya ni moja, na wale tumepewa nyadhifa za kitaifa kama mimi. Mimi ni deputy president wa Kenya nzima, lakini nimesema nitachunga Kiambu kama maziwa ambayo iko kwa moto. Si namna hiyo? Wakati rais nimemwambia nakuja hapa, sasa tumeanza empowerment na tutaimaliza na dakika 3, kwa sababu wale wengine nimesikia walikuwa wametoa pesa yao, lakini watatoa in 3 minutes, msijali. Muko tayari? Muko chonjo? So niliambia rais nitakuja hapa tukiwa na Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot, ametutuma. Lakini kabla sijawaambia message ya rais, mungetaka rais atembee hapa Kiambu tena? Sijui kama Kimani, tunachukua opinion poll ya raia, watu ya Kiambu, mungetaka Rais Ruto atembee hapa tena? Mtamkaribisha? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema rais atembee hapa. Kwa hivyo nikirudi nimsalamie, nimwambie atembee, atembee, arudi hapa tena. Na mimi, oh, unasema tukuje na yeye, tukuje na rais, tukuje na rais. Kabla rais arudi hapa, kwa sababu ameniambia ni kama mlikuwa mmepatiwa leakage na plan ya kukuja, lakini mimi tutakuja na yeye, lakini before he arrives back, si tutembea hapa na hao waheshimiwa mara mingi pia. Mimi nikuje hapa tutembea na hao waheshimiwa constituency zote za Kiambu, kutoka Limuru na Lari na Githunguri na Kabete na Kikuyu na Kiambu Town na Kiambaa na Thika na Juja na Gatundu South, Gatundu North na Ruiru. Tuendelee tusiendelee? Rais amesema yeye ndiye anatuanzia hii safari na pesa yake ipelekwe pale, kwa sababu pitie hapa Limuru na hao waheshimiwa wengine wa Kiambu. So Alitutuma, na wakati alitutuma hata sisi tukachanga tukamsindikisha hapo. So hiyo pesa itapelekwa pale kwa kikapu nikiannounce ikiwa pamoja. Si namna hiyo? Ndio wale wengine ambao hawakukuwa pale asubuhi waongezee tumalize kazi. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So Rais William Ruto ametutuma na shilingi milioni 3. Abarikiwe asibarikiwe? Abarikiwe asibarikiwe? Wangapi wanasema abarikiwe rais wetu? Hii empowerment, tusikizane. Hii empowerment, hii empowerment kidogo, order, order, tusikizane. Hii empowerment, hii empowerment ni ya kusaidia mechanics, mama mboga, boda boda, watu wa chini. Ndio tukijenga masoko, mama mboga anaingia mahali pa heshima, boda boda pia wafanye biashara yao wakiwa na pesa kidogo ya kuendesha mambo yao. Hiyo ndio bottom up, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom, hiyo ndio bottom. Na sisi tulisema tufanye mapema, tuendelee. Wakati wa kampeni ikifika, tutakuja kupiga siasa ya uchaguzi. Na mimi kama Deputy President vile vile nimesindikisha hiyo pesa ya rais na shilingi milioni 2. Si hata nikibarikiwa hata mimi kuna makosa? Nikibarikiwa kuna makosa? Kuna makosa? Kuna makosa? Wangapi wanasema hata mimi Mungu anisaidie? Very good. Very good, very good, very good. So leader, kuja utangaza yako, ndio hiyo dini ipelekwe hapo. Leader of majority.
Your Excellency, kwĩragwo mũriganio wĩkĩ? Atĩ mũriganio wĩkĩ? Githĩ tũtikĩrigainie haha? Nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ neighbor empowerment program ĩyo ya Spana nĩ ngũmĩongerera ciringi milioni 1.
Tuendelee tusiendelee? Si umesikia mdosi amesema milioni 3? Umesikia ya boss ni ya mdosi ni 3 million. Ya deputy president ni 2 million. Leader of majority National Assembly 1 million. Hiyo ni ngapi? Hiyo ni ngapi? Tunaendelea ama hatuendelei? Tunaendelea ama hatuendelei? Wapi leader of majority wa Senate akuje pia atangaze? Ngoja, ngoja Kiragu.
Hata mimi nimetembea hapa kusaidia mahasla wa hapa Limuru na nusu milioni, 500,000.
Haya, kwa sababu tuko na host wetu na ndiye anaenda kupokea hiyo. Oh, imefika ngapi? Imefika ngapi? Ngoja, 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 ngoja Simba, ngoja mama Simba, ngoja mama Simba, ngoja mama Simba. Haya, haya. Bas, bas, bas. Ngoja, ngoja, twende taratibu. We mheshimiwa, kwa sababu we ndio unashikilia, enda pale kwanza upate hiyo 625. 6.5. Hiyo 6.5. Alafu urudi useme yako, alafu mama Simba akuje aseme yake, alafu tufunge mkutano. Wale wengine tuongeze, tufunge mkutano. Mama Simba, tangaza.
Asante sana, Your Excellency. Na pia mimi nimepatiana 500,000.
500,000. Kiragu, Kiragu,
Ndio hii.
Kiragu. Tangaza wewe mwenyewe. Wapi ile mic?
Na mimi Naibu wa Rais, na mimi nitatoa milioni 1.
1 million shillings.
Moja, moja.
Kuna mwingine analeta, kuna mheshimiwa mwingine. Tangaza Kawanjiku. Mheshimiwa Kawanjiku wa Kiambaa 100,000. Mheshimiwa Mashua wa Kiambu Town 100,000. Mheshimiwa Mburu Kangara wa Lari 100,000. PS wetu Mbugua 200,000. Mheshimiwa KJ wa Dagoretti South 100,000. Mungu awabariki sana, mkutano umekwisha. Thank you very much.
Haya, haya. Your Excellency, Your Excellency, nimetumiwa ingine hapa. Your Excellency, nimepata zingine hapa. Tafadhali, kuna engineer moja wa Kenya ametumana na 200, Engineer Ndung'u. Kuna Mheshimiwa Kiunjuri amenitumia 100. Kuna Engineer Kuvai amenitumia 100, na engineer, na sio engineer, ni chair wetu wa barabara GK Kariuki naye ametuma 100. Niko na apology ya Mheshimiwa Kabogo, anasema akija atakuja. Mheshimiwa Kururia na King'ara naye ametuma apologies. Deputy, hapa tuko na MCA pia wetu Pacifica amekuja na 50,000. Na Wanjiku mheshimiwa naye ni MCA wetu mrembo hivyo 50,000.
Basi wananchi watukufu, Your Excellency sir, prior to your arrival we did say the national anthem.
With your permission, ukiondoka tungetaka kupanga watu hapa vile wataondoka. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, tafadhali.